Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa
Naona umeanza kwa kucheza kwa nguvu sana wimbo huu wa Haba na Haba.
Lakini pamoja na uzuri wake una ujumbe maalum kabisa ambao unawaleta pamoja wananchi na viongozi wao kujadili hoja mbalimbali.
Na hiyo ndio kazi tunakwenda kufanya hivi sasa kupitia makala hii ya Haba na Haba.
Mwananchi kama mimi nitasema tu, nikishasema lolombwa lolombwa na naondoka, nishamaliza.
Je, umewahi kusikia msemo huu? Ohe hahe hakosi siku yake?
Huo unaweza kuwa msemo wa kuamsha mazungumzo, lakini katika Haba na Haba leo tunajikita kujadili mgawanyo na faida za rasilimali za taifa.
Takuwa na peo ka pesa kidogo, napeleka kwenye benki, najenga hata kanyumba kale ka kuachia wajukuu wangu na watoto wangu.
Tutasikia mitazamo ya baadhi ya wananchi, wanaelewa nini kuhusu mgawanyo wa rasilimali za taifa na mtindo uliopo wa kugawana mazao ya rasilimali hizo. Je, wanakubaliana nao?
Pamoja na kupata ufafanuzi wa kitaalam, Haba na Haba itaangazia mikakati na wajibu wa serikali katika kujenga uelewa wa wananchi kuhusu mgawanyo huo.
Mimi ni Yusufu Mazim, niko hapa na mwenzangu Halima Kasim, na hii ni idhaa Kiswahili ya BBC. Makala ni Haba na Haba inayojikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio pia.
Kabla ya kuanza kuitazama kwa undani hoja ya leo, mtaalamu aliyebobea katika masuala ya rasilimali nchini, Nurdini Chamuya, anatupa tafsiri ya neno rasilimali za taifa.
Rasilimali ya kwanza ya taifa ni nchi, nchi ambayo ina maana ardhi. Sasa hizo tunu nyingine zilizoko ndani ya nchi hii zimegawanyika katika mafungu makuu mawili. Fungu la kwanza ni rasilimali ambayo haiishi. Hiyo inajumlisha aina tofauti za udongo halafu na madini. Lakini rasilimali ya pili ni rasilimali zenye uhai, ni wanyama, miti, wadudu. Hizo ni rasilimali za taifa. Je, zina maana gani? Rasilimali za taifa maana yake ndiyo utajiri wa nchi, plus na sisi wenyewe wananchi pia ni moja kati ya rasilimali ya nchi ile.
Asante sana Chamuya kwa tafsiri kuhusu rasilimali. Lakini msikilizaji, mgawanyo tunaozungumzia hapa ni wa fedha zinazotokana na rasilimali hizo au mazao ya rasilimali hizo na sio rasilimali zenyewe.
Kwa upande wako unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zimejaliwa kuwa na rasilimali nyingi zinazotajwa kuwa za taifa ama umma. Rasilimali kubwa ni ardhi kama alivyosema Chamuya, na vitu kama madini, gesi asilia, mafuta, misitu, milima, mito na bahari.
Uwepo wa rasilimali za taifa ni jambo moja. Kwa upande mwingine, wananchi wanaelewa vipi kuhusu mali hizo na mgawanyiko wake? Mwandishi wetu Rema Mema kutoka visiwani Zanzibar amefanya mjadala mfupi na baadhi ya wakazi wa visiwa hivyo kuangazia mitizamo yao.
Katika kijiji cha Kiwengwa kumebahatika ama kumetunukiwa rasilimali nyingi, na nimekutana na baadhi ya wananchi hapa. Ninaye Bi Fatuma Ali Afadhali, lakini pia ninaye Bibi Sichana Mtumwa na ninaye Bwana Haji Popo, lakini pia ninaye Bwana Hassan Bai. Na kwa kwanza basi nataka kufahamu kutoka kwenu, mnafahamu juu ya rasilimali ambazo zipo katika kijiji chenu? Nianze kwako Bi Sichana.
Ndiyo, tunazifahamu: bahari, misitu.
Kwa upande wako Bi Fatuma, niambie kwa uelewa wako unazifahamu juu ya rasilimali ambazo zipo?
Nafahamu kuna mapango, mapango yanatunufaisha. Kama mimi nikiwa mwalimu napokea wanafunzi mbalimbali kuwapeleka mapangoni kwenda kuangalia.
Kwa upande wa Bwana Hassan, mnanufaika nazo hizi rasilimali kama ambavyo zimezungumzwa zipo hapa?
Kwa kweli tunafahamu kama hizo rasilimali zipo, lakini kiufupi tu Hatufaidiki nazo. Misitu tunayo rasilimali ya misitu, lakini misitu kwa kweli watu wanakatazwa kwenda kukata misitu na watumie njia mbadala za kama kuni na nini, lakini serikali hiyo hiyo inasema msitu tulinde, lakini watu wa serikali hao hao wanakuja kutetea watu wao ndo waliokamatwa na kuni wapewe, kwa vile hatujui hasa nini hasa lengo la serikali.
Sasa na mgawanyo wa rasilimali hizi zikoje?
Wapo wanapangiwa, wapo watu wa bahari wanaolinda bahari, wapo watu wa misitu wanaolinda misitu. Labda tuseme wao ndo wanaofaidika kwa sababu ndo wanajua siri za misitu. Wao ndo wanaokamata watu ambao wanaharibu msitu. Pengine unaweza kumwachia kuna chochote katoa pale tayari, pengine umetia mfukoni kwako tayari, yule aliopewa kulinda ndo kafaidika, hakufaidika wananchi wote.
Na unataka kuniambia kwamba Bwana Hassan, maneno ambayo ameniambia Bi Fatuma hapa ndio yanasababisha kwamba wanakijiji licha kwamba mna rasilimali nyingi za misitu, bahari na mapango, lakini bado mnaendelea kuwa maskini?
Ndiyo, tunaendelea kuwa na maskini kwa sababu kama ingelikuwa mfano zile kuni pale tumezikamata na zinauzwa. Sasa kama zitauzwa katika mgawanyo wowote, sisi kama shehia tunapata pale, basi ingelikuwa tunao moyo wa kuweza kufanya maendeleo kutokana na fedha ile pale, lakini natumai hawana chochote wanachokifahamu na wao wenyewe nimewahi kuwasikia.
Na sasa unadhani jukumu la nani Bwana Haji katika kuelewesha kuhusiana na huu mgawanyo wa rasilimali?
Hilo ni jukumu kwanza pekee yake nalo ni la serikali.
Bado tutaitupia jukumu serikali, kwa sababu serikali ni hatua ya mwisho. Mwananchi kama mimi nitasema tu, nikishasema lolombwa lolombwa na naondoka, nishamaliza. Lakini serikali ikipania kitu fulani kifanywe kitafanywa, na ikipania kitu fulani kisifanywe hakifanywi.
Na Bwana Bae, kwa kumalizia, wewe mnafikiri mnafuatiliaje katika kuhakikisha kwamba rasilimali za kwenu zinawanufaisha nyinyi wananchi?
Kwa kweli tunafikia pahali tunashindwa kabisa na kukata tamaa, kwa sababu katika kila ambalo unalifuatilia na ukafikisha katika taasisi husika, basi hapo hapo linaisha hapo hapo, kwa hakuna kinachoendelea.
Mjadala huo ulioendeshwa na Rehema Mema kutoka visiwani Zanzibar umetufungua japo kidogo kuona wananchi wanalitazama vipi suala la rasilimali za taifa na jinsi zinavyogawanywa.
Katika mjadala huo, wananchi wameonyesha kuzifahamu rasilimali ambazo zinawazunguka, lakini mgawanyiko wake ndio bado kidogo una maswali.
Kwa upande wa Tanzania bara, hali hiyo inajitokeza katika eneo ilipo migodi mingi ya madini ya thamani, mbuga kubwa za wanyama, rasilimali ya mafuta na gesi, na ulipo mlima mrefu kuliko yote Afrika, mlima Kilimanjaro.
Mwandishi wetu Steve Kanyefu wa Shinyanga amepiga kambi kwenye moja ya vijiji vinavyozunguka mgodi wa dhahabu wa Buzwagi wilayani Kahama huko Shinyanga. Hapa tunamsikia akiwa na wenyeji wake, familia ya mzee Furiki Isikudi.
Isebali miji bangese
Nyumbani kwa mzee Fuliki Sikudi hapa katika mtaa wa Mwime uliopo kata ya Mwenda Kulima wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Anaishi katika nyumba ndogo iliyoezekwa na nyasi na iliyochakaa. Ukiacha ardhi, thamani yake haiwezi kuzidi thamani ya baiskeli 5. Lakini mita 80 kutoka hapa kuna mgodi wa dhahabu wa Buzwagi. Wakazi wa vijiji vinavyozunguka mgodi huu wamekuwa wakitumaini kupata msaada zaidi ili kuboresha maisha yao, lakini hali zao bado ni duni. Hali hii inamuumiza mzee Fuliki Sikudi.
Niko hivi vitu nahangaika hangaika tu na mjukuu wangu na mke wangu, nikapalia palie humo hata nikafyagia fyagia hamna. Maisha yangu ni magumu.
Inakuumiza kuona maisha yako yalivyo na rasilimali iliyopo karibu na wewe?
Inaniumiza kwa hivi sasa hivi ni kanyumba kama majani, kanyumba kama majani na kenyewe nimepanga kameanguka upande.
Hizi rasilimali zinazopatikana pale mgodini, ugawanywaji wake uko sahihi?
Ile mali inachukuliwa inaenda. Sisi tuko tunazungukwa na mgodi, bilipa kitu linalipuka, ile vumbi tu inatuumiza humo puani.
Na pengine unajua ni kiasi gani cha fedha kinapatikana kutokana na rasilimali hii ya mgodi?
Kwa mikadirio kabisa sioelewi, siwezi kukudanganya.
Je, ungetamani ugawiwe rasilimali ambayo inapatikana pale mgodini?
Niwanipe kakazi humo na wewe nitakuwa napata kamshahara kidogo, pate manufaa ya kwangu na mimi.
Rasilimali ambayo inapatikana katika mgodi wa Buzwagi, tukiwa tunazungumzia hii dhahabu, unajua zinakopelekwa?
Sijui.
Baada ya kuzungumza na mzee wa familia hii, na sogea pembeni yangu hapa kidogo, namwona mama wa familia akiwa anaendelea na shughuli za kuosha vyombo. Nahitaji naye kuzungumza naye, lakini naomba ruhusa kwanza kwa baba hapa. Baba, naweza kuzungumza na mama?
Unazungumza naye.
Asante sana. Mke wa mzee Fuliki Sikudi, Bi Christina, anaona matumaini finyu ya kunufaika na mgodi huu.
Wasiwasi wangu sijapata huduma yoyote, sijui kama nitakuja kupata rasilimali hizo.
Unadhani wajukuu zako wanaweza kuishi maisha mazuri kupitia huu mgodi?
Tukipata rasilimali humo, labda maisha yao yataendelea kuwa mazuri.
Lakini hapa pembeni namwona mjukuu, nataka kufahamu kutoka kwake kama anaona inawezekana akawa na maisha mazuri kupitia mgodi huo.
Viongozi hawaji kututembelea, tumesoma kwa shida, hamna hata mafanikio yote kwa huu mgodi.
Nirudi kwa mzee Fuliki hapa. Kwa mfano, ungetamani iweje ili rasilimali hii ikunufaishe na kubadilisha maisha yako pamoja wewe na familia yako?
Nipate kakazi humo, nakuwa na peo ka pesa kidogo, napeleka kwenye benki, najenga hata kanyumba kale ka kuachia wajukuu wangu na watoto wangu.
Baada ya kutoka katika familia ya mzee Fuliki Sikudii, nafika katika ofisi ya mtaa wa Mwime na hapa nakutana na mtendaji wa mtaa huu George Kingi. Anatueleza jinsi mgodi ulivyowanufaisha wakazi wa mtaa huu.
Mgodi umefanikiwa kufanya mambo mengi ikiwemo na ujenzi wa sekondari, japo na wananchi walichangia hapo kiasi fulani kidogo. Zahanati ile ilijengwa na mgodi kipindi wanafanya utafiti. Zipo zimejengwa nyumba za walimu 4, visima 5, yani kuna wanaume na wanawake wanapata ajira za ulinzi wa kuzunguka fensi ya mgodi.
Ningependa kufahamu sasa kutoka kwako mtendaji. Je, huduma hizi ambazo zimetolewa na mgodi unafikiri zinatosha?
Huduma hazijatosha kulingana na ongezeko la watu. Hata shule sasa hivi tunalazimika kujenga shule ya pili.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Steve Kanyefu kutoka mkoani Shinyanga. Yusuf, kupitia taarifa hii naliona suala la mfumo wa mgawanyo wa rasilimali kuwa tete hivi vichwani mwa wananchi.
Msikilizaji, ngoja tumpe nafasi mjumbe wa kamati ya bunge ya huduma za jamii Hussein Bashe aweze kufafanua kuhusu mfumo uliopo kama ambavyo Halima amesema hapa wa mgawanyo wa rasilimali za taifa, kuona unaelewekaje kwa Watanzania. Amezungumza na mwenzangu Halima Kasim.
Mfumo wetu ni kwamba rasilimali zinakusanywa nchi nzima, zinaenda kuwekwa kwenye mfuko mmoja, halafu ndizo zinagawanywa kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu. Sasa unajiuliza swali, mgodi wa dhahabu uko Nzega, mfano mgodi wa Resolute umekuwepo pale kwa muda mrefu na matokeo yake ule mgodi umefungwa sasa hivi. Ukiniuliza mimi kama Hussein, mgodi ule umesaidia sana kujaza mfuko wa taifa, lakini haujatusaidia kuondoa umaskini kwa wananchi wa Nzega.
Mheshimiwa, hii inamaanisha nini?
Namaanisha kitu kimoja kwamba labda nikupe historia ndogo tu. Kabla ya mabadiliko ya sheria za madini, sasa hivi migodi yote ya dhahabu inatakiwa itoe tozo ya ushuru kwenye halmashauri husika 0.3% ya gross ya pato lake la mwaka. Huko nyuma haikuwepo. Kwa zile fedha zitaenda kwenye maendeleo ya watu wale, kwenye shule, elimu, maji, afya. Kwa hiyo utaona impact ya ule mgodi kuwepo katika maeneo kama hayo, ingawa bado ni kidogo sana.
Sasa kama tunazungumzia mgawanyo wa rasilimali za taifa na wakati asilimia kubwa ya wananchi ni maskini, hii inaleta picha gani?
Kwanza lazima tukumbuke kuondoa umaskini ni process. Hatuwezi kuondoa umaskini wa nchi kwa dhahabu. Hatuwezi kuondoa umaskini wa nchi kwa gesi. Principle ambayo imeprove kote duniani ya kuondoa umaskini kwenye taifa lolote ni elimu. Kwa hiyo hili ni dhana pana, ni dhana ambayo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatimiza wajibu wake katika eneo lake. Anamwajibisha kiongozi wake, anahoji juu ya rasilimali. Na rasilimali zinaanzia kwenye level ya familia na mtaa. Rasilimali ni ndogo, kwa hiyo lazima zigawanywe kwa malengo yenye kuleta haki na usawa mbele ya watu.
Ni mazungumzo ya mwenzangu Halima Kasim na Hussein Bashe, mjumbe wa kamati ya bunge ya huduma za jamii. Halima, kama umemsikiliza vizuri Bashe, anautaja mgawanyo wa rasilimali za taifa unavyofanyika sasa wa kukusanya fedha zitokanazo na rasilimali hizo kwenye kapu moja la hazina na baadaye kurejeshwa kwa wananchi kupitia huduma mbalimbali za kijamii kama afya, elimu, maji na miundombinu mbalimbali, barabara ikiwemo pia.
Ni kweli Yusuf, na katika ngazi ya serikali za mitaa ama vijiji kumekuwa na mfumo wa asilimia 20 ya fedha zitokanazo na rasilimali zilizoko katika kijiji ama kata husika kurejeshwa kwenye kata hiyo kwa ajili ya maendeleo. Je, katika hali halisi mambo yako hivyo yanavyosikika na mfumo huo unafanya kazi sawa sawa? Hapa Haba na Haba inazungumza na baadhi ya watendaji wa serikali ngazi ya kata.
Kwenye kata yangu nilishawahi kupokea mwanzo wakati mpango wa asilimia 20 unaanza, ni miaka mingi, kwenye 2006 2007 Na ni yale mapato ambayo yanakusanywa na halmashauri yanaishia pale halmashauri. Yalikuwa na wenyewe pale wanatoa 20% kwenye kata. Lakini baada ya miaka nimeupoteza kabisa.
20% kwa mimi ni kwamba kwenye halmashauri ya Singida kwamba inarudi, kwamba kwa kila kata ukipeleka mawasilisho huwa wanawasilisha kwa mwezi mara mbili, na baada ya kuwasilisha, siku ya kuwasilisha tarehe 15 pengine na tarehe 30 unakatiwa risiti na wewe unakata risiti kwa ajili ya kupokea ile 20%, japo uipokee kwa papo kwa papo, ila baada ya muda wa mwaka mzima unakuja kurejeshewa asilimia kama kata, na kata inagawa kwenye vijiji kwa ajili ya kusaidia miundombinu ya kimaendeleo.
Kama mtendaji, unafahamu taratibu, unafahamu sheria, ulifanya nini sasa baada ya kuona kwamba haziletwi hizo asilimia 20 za pesa?
Nilichofanya, niliuliza, lakini niliambiwa kwamba mapato ni machache, zitaletwa. Nilikuwa na shauri kila kijiji sasa hivi kina akaunti yake. Kwa hiyo serikali ingeweka zile fedha kwenye akaunti zao za vijiji moja kwa moja kuliko kupitia wilayani.
Ni watendaji hao ambao hawakupenda kutambulishwa majina yao, lakini kisheria likoje suala la mgawanyo wa rasilimali za taifa? Nimezungumza na Emmanuel Muga, wakili wa Mahakama Kuu nchini Tanzania.
Ya sheria, kwanza niseme kwamba sheria kuu inayotumika katika masuala ya rasilimali ni katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Katika ibara ya 8 imetoa mwongozo kwamba mamlaka yanatokana na wananchi na wananchi ndio wanaiteua serikali. Kwa hiyo ile serikali ndio inasimamia mali zao, kwa sababu rasilimali ni mali za wananchi, na kuhakikisha kwamba serikali imezigawa sawa kwa wananchi wote. Kwa hiyo sheria inatambua usawa katika ugawanywaji au watu wanavyo enjoy rasilimali za kitaifa.
Kama ndivyo, adhabu gani ambayo inatolewa kisheria endapo kuna jambo ambalo halitakuwa sawa katika mgawanyo huu wa rasilimali?
Ya, kwa sababu hilo ni swala la katiba. Iwapo tutaipata serikali ambayo italeta upendeleo kwamba baadhi ya watu watengwe, hilo ni swala la katiba. Na swala la katiba siku zote watu wanaenda mahakamani, Mahakama Kuu, kuiambia kwamba kuna utaratibu ambao unaonyesha kwamba kuna watu fulani kutokana na haya mazingira wanatengwa katika huu ugawanywaji wa rasilimali. Kwa hiyo Mahakama Kuu itatoa mwongozo kwamba hakuna mtu anayepaswa kuachwa kando katika huo mgawanyo.
Kwa mtazamo wako binafsi, unaona kwa asilimia kubwa wananchi hawafahamu sheria. Unadhani nini kifanyike ili basi picha ibadilike, waweze kuwa wanafahamu?
Ya, kweli wananchi wengi hawafahamu sheria na hawajui kwa namna fulani haki zao. Ili wananchi wote wa Tanzania wajue haki zao itachukua muda.
Ni Emmanuel Muga, wakili kutoka Mahakama Kuu nchini Tanzania.
Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati.
Msikilizaji, tumesikia wananchi na viongozi pia wakiwa na uelewa tofauti kuhusu mgawanyo wa rasilimali. Nini mkakati sasa na wajibu wa serikali katika kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu haya? Charles Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, na uwekezaji huu ni pamoja na kwenye rasilimali za taifa ambazo tunazungumzia hivi sasa.
Namna ya kila Mtanzania kunufaika ni kusikiliza sera za serikali, kusikiliza mipango ya serikali na kushiriki. Pale ambapo afahamu, aombe, aulize. Mimi ninazo SIDO zimesambaa nchi nzima. Tunasema nchi nzima, Tanzania, kila mkoa una faida yake.
Wengi waelewi kwamba wanapataje faida. Jukumu la nani kumwelewesha Mtanzania?
Ni jukumu langu. Ni jukumu la viongozi.
Linafanyika?
Litafanyika, na maana niko na wewe BBC. BBC unasikika dunia nzima. Kwa hiyo na Watanzania walioko kokote ninakosikika mimi warudi nyumbani. Chuma uchumako na jirani zako wafaidi.
Ni Charles Mwijage, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Pamoja na kukiri kuwajibika katika kuongeza uelewa wa wananchi juu ya mgawanyo wa rasilimali za taifa, tunaye hapa Bravis Kayoza, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala, tawi la Tanzania. Kwake tumetaka kujua, pamoja na uelewa, nini kinaweza kufanywa kuwa na mgawanyo wa rasilimali ulio na usawa kama moja ya shabaha ya malengo ya kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania, MKUKUTA.
Kuna mambo makubwa ya kufanya kitaalam. Jambo la kwanza ni lazima uchumi ukue kwa kufuata, kwa kuunganisha sekta ambazo zinaajiri watu wengi. Kwa mfano kwenye kilimo, leo hii tunasema uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 6.9 mpaka asilimia 7, lakini utaangalia sekta zinazokuza uchumi ni sekta ambazo ni za mawasiliano, sekta za madini ambazo haziwagusi watu walio wengi. Kwa hiyo ya kwanza kitaalamu inaitwa inclusive growth, lazima kuwepo uchumi mpana ambao unagusa sekta mama ambazo zinasaidia wananchi walio wengi, na hasa katika kilimo. Utaangalia kilimo kinachangia kama asilimia 22 hivi katika pato la taifa, na huu ni mchango mdogo sana. Na kama kilimo kwa mfano kikiguswa kwa sehemu kubwa, tutapunguza gharama kubwa tunazozitumia katika kununua chakula na vitu vingine kutoka nje. Utaangalia kwa mfano takwimu za mwaka jana ni kwamba tulinunua vitu vyenye thamani ya shilingi bilioni 10 tukauza kwa bilioni 5, na hii maana yake kulikuwa na nakisi ya bilioni 5 hivi. Watu wengi ambao wanajihusisha katika kilimo hawaguswi na aina hii ya uchumi. Jambo la pili ambalo tunaweza tukalifanya tofauti na hiyo ni sera zetu zenyewe za kiuchumi. Ni kweli kwamba hatuwezi kuepuka dunia hii ya utandawazi na kiberali, lakini lazima tuwe makini kwamba tunaposema uliberali hatuna maana ya kuachia kila kitu. Uingereza kwa mfano ni uchumi ambao ni the most economic, uchumi ambao uko wazi kuliko uchumi mwingine wote, lakini bado serikali inaweka mkono wake. Nafikiri katika nchi yetu ni lazima serikali ifanye wajibu wa msingi. Jambo la tatu ni ile ambalo tunasema kiuchumi ni minimal state. Kazi kubwa ya serikali ni kulinda wananchi wake, ni kulinda usalama wao, ni kulinda haki zao na kulinda ule msingi tunaosema social justice, haki za kiraia, kwamba kila mmoja anaweza akatumia vipawa vyake, akatumia rasilimali zake kufika kule anakotaka. Lakini serikali ni lazima iwe imeweka mkono wake na sera zake ziwe ni zile ambazo tunasema ni rafiki kwa watu wote kwa ujumla.
Ni Bravis Kayoza, mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala tawi la Tanzania. Katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Humphrey Mgonja anatupitisha huko na kusoma ujumbe wako, ambapo tumekuuliza unaelewa nini kuhusu mgawanyo wa rasilimali za taifa?
Juma Michael, mwanaharakati mkazi wa Nzega, anasema binafsi hana uelewa juu ya mgawanyo wa rasilimali za taifa. Naye Nsombi Mtemi wa Singida, Tanzania, anasema kweli Tanzania ina rasilimali nyingi, lakini yeye hajui mgawanyo wake. Masudi Chinza wa Nzega anasema anafahamu mengi katika taifa hili, lakini ni ngumu kwake yeye kufahamu juu ya rasilimali za taifa. Anayetuhitimishia ni David Wilson wa Lwamgasa, Geita, anasema kweli haelewi chochote kuhusu mgawanyo wa rasilimali, kwa maana rasilimali za nchi haziko wazi kwa wananchi, zimefunikwa.
Asante sana Humphrey Mgonja. Halima, nikuulize swali. Wakati uko binti mdogo kijijini kule, ukisikia rasilimali hamna shida.
Sijawahi kuishi kijijini kwanza, hilo jambo la kwanza.
Wakati unasikiliza ama unasikia juu ya rasilimali, nini kilikuwa kinakujia kichwani kwako?
Mimi nilikuwa najua maembe ambayo yanadondoka nyumbani pale, tunaokota, malimao tunayochuma, mikorosho, hiyo ndio nilikuwa najua rasilimali za taifa.
Mikorosho. Ele, sasa sio hivyo. Rasilimali tumesikia hapa vitu kama ardhi, kuna madini, kuna gesi asilia na vitu vingine kama hivyo.
Tumehitimisha makala ya leo kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa na mwenzangu Yusuf Mazimu, mimi ni Halima Kasim. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu.